Samaki ni kitoweo pendwa kwa watu wengi hapa duniani, hususan wakazi wa maeneo ya pwani na kando ya mito na maziwa. Lakini kwa wakazi wa Lamu nchini Kenya, samaki aina ya taa ni hatari. Pale anapokung'ata anasababisha usishiriki tendo la ndoa na mkeo kwa muda wa miezi 6. Hali hiyo imeibua hofu kwa wanaume wakazi wa kaunti hiyo ya Lamu kwa sababu ni tishio kubwa kwa maisha yao na ya kifamilia. Samaki huyo aina ya taa ni mkubwa na mwenye umbo bapa na mkia mrefu ambao ncha yake ina maumbile kama ukucha unaoaminika kuwa na sumu kali. Wakazi wa Lamu wanaamini anayedungwa na taa hastahili kushiriki mapenzi na mkewe kwa karibu miezi 6 wakati akiuguza kidonda. Mzee wa kisiwa cha Kizingitini Haldun Vae amewaeleza waandishi wa habari nchini humo kuwa imani hiyo imekita mizizi tangu enzi za mababu katika vijiji vyao. Na nukuu hapa alichokisema. Anasema baadhi ya ndoa zimekuwa zikiyumba punde waume wanapojeruhiwa na samaki huyo. Tangu enzi za mababu zetu huwezi kudungwa na mwiba wa taa na kabla hujapona unakimbilia kulala na mkeo. Huko ni kujichimbia kaburi. Mwisho wa kumnukuu Vae. Mtazamaji, haya ni maajabu ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.